Mashallah, faida ya social media ni nyingi sana. Unaona, na kila kitu ambacho utakuwa utakitumia kina uzuri na ubaya wake, na ni vile wewe utakavyokitumia. Kama sasa hivi tumeona maustadhi wengi na mashekh wanafanya dawa zao kupitia online. Unaona, na hiyo ndio vile watu wanavyofaidika. Kusema kweli, mimi najaribu nikipata kama hadithi ambayo imenigusa mimi mwenyewe, na mimi najaribu kushare. Hivi karibuni nimeanza kama challenge, na ni mimi mwenyewe najifanyia hiyo challenge na naombea wale marafiki zangu wafanye. Nilianza na challenge ya kuswali salatu dhuha, unaona, nikaja hii wiki naambia watu wafanye challenge ya kusalimia Muislamu yoyote, mpatie Muislamu yoyote salamu, wamjua humjui. Nalifanya kwa sababu ni katika sunna ambayo tunajaribu kuiregesha ile sunna. Saa hii ukiangalia watu wengi, mtu atamsalimia yule mtu ambaye wamjua.
Yako mengi shona katika hii social media, mambo ambayo yameni influence, lakini naweza toa reference moja ambayo yani tuseme nilikuja kumdiscover Sheikh Mansur As-Salami kutumia social media, na yani kiraa yake vile anazungumzia Quran na vile anaichambua, na Sheikh Naif pale, na vile vile anazungumzia life yake yeye mwenyewe vile alivyokuwa kitambo, na vile vile wanaenda katika streets kama vile nyinyi mnafanya, mashallah, wanazungumza na vijana shona, si ati wa mashekhe ambao waketi msikitini waponda vijana, hawafuati vijana kule waliko. Vile vile ningependa kutoa pongezi kwa AQ with Youth, yani wanafuata vijana kule maskani, wanafuata vijana pale baharini, wanafuata vijana yani mipirani pale pale walipo. Dawa yani inafanywa kila mahali.
Mambo ya kheri ambayo kwamba nayapata kupitia social media ni mambo mingi sana. Kuna yale ambayo kwamba natumiwa na watu kama mfano wa adhkar, ambapo kwamba waweza kujiona kwa wewe umesahau au umeghafilika kuleta adhkar, lakini kwa sababu ya ndugu zako ambao kwamba wametumia social media kwa kutumia adhkar kama zile, ukakumbuka kuleta adhkar, ukakumbuka kusaumu zile za Ijumaa, Alhamisi na Jumatatu. Wewe ndo kwa wewe pengine wataka kulala na kesho ni Jumatatu na hata haiko saumu, lakini kwa sababu ya social ukakumbuka, na mambo mingi ya kheri. Na kuna ile njia ambayo kwamba nafaidika na mimi moja kwa moja katika ile kuingia katika social media, labda nikafanya research, faida ni nyingi chungu mzima. Pia naitumia mimi social media sana, naitumia katika kutengeneza hutuba zangu, pia naitumia katika kutengeneza syllabus katika madrasa yangu. Nimejaribu kutengeneza syllabus yangu has, na hiyo syllabus kuanzia mwanzo mpaka mwisho nimeitengeneza kupitia social media. Niliingia nikachakura chakura, nikaenda hapa na pale, nikazunguka, nikaweza kutengeneza kitu changu ambacho kwamba cha kuweza kuwafundisha, kuwasomesha watoto wangu.